Kiti, tambua uwepo wa uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini tambua uwepo wa wazee wangu, kina mama na kina baba. Habari za jioni wazee wangu, ndugu zangu. Awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu, kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi, taufiki pamoja na afya ya kuweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Wazee wangu, shukurani ya pili ni ya kwenu. Mmetenga muda, imekuwa taarifa ya haraka, lakini angalau mmetenga muda tumepata kuja kuonana. Jambo la tatu, tuombe radhi. Tuombe radhi, tumewasumbua kusema kweli. Ilibidi mimi nipite nyumbani kwa kila mtu. Lakini sasa ukichukua hapa kila mtu ningepita nyumbani kwake, muda gani ningechukua? Ungekuwa ni muda mrefu, sio? Ehe, lakini nikasema angalau kwenye vitongoji hivi vilivyopata athari niweze kuonana tu na ndugu zangu wahanga japo kwa uchache. Kwa hiyo mtatuia radhi kwa kuwaita hapa. Maana yake ilikuwa ni wajibu wetu tuje huko huko nyumbani au mahala mlipo. Naomba niwafikishie salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawapa pole sana kwa matatizo, kwa madhara au madhira yaliyotokea kutokana na upepo au kimbunga hiko cha Hidaya. Lakini vile vile makamu wa rais naye vile vile ametoa pole. Leo asubuhi tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na ametoa taarifa kwa urefu kabisa juu ya athari zilizojitokeza hapa Mafia mbele ya Bunge. Kwa wale ambao mlipata fursa ya kuona au kuangalia au kusikiliza, nadhani mlisikiliza ile hotuba ambayo ilikuwa leo ni hotuba maalum kwa ajili ya kuelezea athari za kimbunga hiki ambacho kilichoitwa Hidaya, Hidaya, Hidaya jinsi kilivyoathiri katika eneo letu, eneo la Mafia. Kwa hiyo viongozi wetu wote wa kiserikali wametoa pole za dhati kabisa kwa wananchi wote wa Mafia, lakini vile vile Rufiji, Kibiti, Kilwa pamoja na Mtwara ndio maeneo makubwa ambayo yalivamia au kimbunga hiki kilivamia kwenye maeneo hayo. Kwa ndugu zangu, mimi nimekuja kwa sababu mimi ni ndugu yenu, lakini ni mtumishi wenu. Nilikuwa na wajibu wa kuweko hapa toka siku ya kwanza au hata kabla ya tukio hili kutokea. Lakini mnafahamu sasa hivi ni wakati wa bunge la bajeti, na siku ya Jumamosi wakati ilipotokea jambo hili, bahati nzuri ilikuwa ni siku ya mapumziko, ingawa tuliingia bungeni siku hiyo na tulifanya utaratibu angalau wa kuweza kufika. Lakini bahati mbaya kukawa hakuna ndege wala meli wala boti inayoingia wala kutoka. Katibu wangu huyu Sharifu nilimwambia Jumapili tuvuke, na nadhani walikuja na ndege ya asubuhi, walishindwa kutua ile siku ya tarehe 4 sasa. Tarehe 4, tarehe 5. Tarehe 5 Jumapili. Walikuja na ndege asubuhi ikazunguka karibu mara mbili mara tatu, lakini baadaye walishindwa kutua, ikabidi irudi. Kwa hiyo hata namna ya ufikaji ule wa mapema ilikuwa kidogo ni ngumu. Lakini alhamdulillah leo tumefika, na mimi nitoe salamu zangu za pole kwa matatizo haya yaliyotokea. Serikali yenu, serikali hii ya awamu ya tano ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko pamoja na nyinyi. Linaratibiwa jambo hili vizuri. Wakati nilipofika nimekwenda kwa mkurugenzi, nimekwenda kwa mkuu wa wilaya. Bahati nzuri sasa hivi wanakusanya taarifa kamili ili tuweze kuziwasilisha, tuweze kuangalia serikali kitu gani inachoweza kufanya kwa haraka haraka. Kwa hiyo mimi makubwa ya kwangu ni hayo, lakini nikasema ni vema nionane na nyinyi moja kwa moja. Na Waswahili wanasema unapokwenda msibani na wewe unakuwa ni sehemu ya ule msiba. Kwa hiyo matatizo haya ndugu zangu ni sote yametufika. Mimi ukaenda nyumbani kwangu pale Dongo, kwa wale ambao mnapajua, nyumba yangu ile mpya imeangukiwa na mnazi na kisusi kimoja kimefanya nini? Kimetenguka hivi. Ile nyumba ya marehemu mzee nayo imefanya nini? Paa limeondoka. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo la kwenu peke yenu, na mimi vile vile lifanya nini limenikuta.
Na nyumba hapa Kilindoni hapa Kigamboni ambayo nayo katika urithi nilikuwa nimepewa mimi, nayo vile vile paa limenyanyuka. Lakini nyumba ya Mzee Mpeta ambaye ni dada yangu yuko pale, paa nako limenyanyuka. Nyumba ya Mama Mwaluka paa limenyanyuka. Kwa hiyo mnaweza kuona jinsi gani jambo hili kila mtu limemkuta. Kwa hiyo mimi ni sehemu yenu ndugu zangu. Kwa hiyo mimi leo nimekuja tu kuwaona, labda naweza nikasikiliza mawili matatu machache kama mtakuwa nayo. Angalau viongozi wetu na wao waweze kupata au kujua kutoka kwenu kabisa moja kwa moja kwamba namna gani tumepata athari na jambo hili kubwa. Lakini mwishoni niliwaambia ndugu zangu hao nataka niwaone wale waliopata athari, angalau na mimi ile token yangu, ule mshahara wangu wa mwezi huu wa nne huu ulioisha, basi niweze angalau na mimi kutoa mkono wa pole kwa wale wachache ambao ningeweza kuwafikia waliopata athari za moja kwa moja. Kwa hiyo kuna kitu kidogo ambacho nimeandaa, nitaomba mkipokee. Sio cha kwenda kurekebishia nyumba, lakini najua wengine saizi mnaishi kwa ndugu, mnaishi wapi, angalau itasaidia japo chakula cha siku mbili tatu, wakati serikali inajipanga kwa mambo mengine. Kwa nitaomba mkipokee, iko hilo ni fungu langu mimi au ni sehemu yangu mimi ambayo nimeamua kufanya kutoa, wakati kule taratibu nyingine za serikali tunaziratibu. Najua ni wakati mgumu, niliwaambia ndugu zangu hawa labda tununue mchele kidogo, unga kidogo, sukari kidogo, lakini baadaye tukaona kwamba inawezekana zoezi hilo likawa gumu, lakini vile vile huenda tukakuletea unga, kumbe huna shida ya nini? Ya unga, sio? Huenda mimi nikanunua maharage, kumbe wewe maharage huli. Hiki nitakachokupa kitakupa nafasi wewe mwenyewe cha kwenda kutafuta kile ambacho utakachokiona kinafaa au kile ambacho unachokihitaji. Kwa hiyo ndugu zangu, ya kwangu kwa uchache kabisa ni hayo, na kuna watu wengine walikuwa wanabeza sana. Nadhani nimepata kusikia maneno mengine, sio? Mbunge wenu yuko wapi? Mbona mbunge wenu hatumuoni? Sijui mbunge wenu nini, sio? Si sawa. Tumeelewana eh? Sasa leo nimekuja. Lakini ukiuliza wewe, okay, unabeza mbunge wenu yuko wapi? Yeye alipokuja kufanya nini? Hata maneno matupu na maneno ya fitina na uongo na majungu. Si sawa, sio? Ndugu zanguni, niko pamoja na nyinyi. Niko pamoja na ninyi, iwe jua iwe mvua, uwe usiku uwe mchana. Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimesomea hapa. Kwa hiyo siwezi kuwaona ndugu zangu mnapata matatizo, mnapata athari, eti mimi nisione uchungu, naambiwa eti nakula starehe. Tumeelewana? Kwa hiyo ni maneno ya, tunasema maneno ya mkosaji, sio? Lakini ni mambo tu ya kuyapuuza. Tusisikilize, tuendelee kuwa na mshikamano wetu. Kama tulivyotoka huko nyuma tuendelee nao. Basi wazee wangu, kwa uchache kabisa mimi nilikuwa nataka niongee hayo. Niwashukuru sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana.